Kampeni ya msaada wa kisheria wa Mama Samia unaendelea kutolewa kwa wananchi wa wilaya Mafia, kijiji cha Baleni, Kifinge, Kungwi, kata ya Baleni. Msaada huo unaonekana unaendelea kuwafikia walengwa na kupata nafasi ya kueleza migogoro walionayo pamoja na kupata msaada wa haraka wa kisheria. Waliojitokeza kata ya Baleni, haya ndiyo yaliyokuwa yakiwasibu kwa muda mrefu na leo kupata nafasi ya kuyatoa ya moyoni na kupatiwa msaada huo. Mimi ni Hadija Waziri na hii ni Haswa TV.
Lakini kinachotokea baada ya wewe kuondoka pale, siku ya pili yake au siku ile ile jioni yake, yule mtuhumiwa utamkuta mtaani anatembea. Hilo moja. La pili, umelipeleka jambo na lina uhakika kabisa kwamba mtoto huyu amefanyiwa kitendo cha dhuluma, au sio? Lakini unaambiwa kwamba tunafanya uchunguzi. Uchunguzi gani wakati kile kitendo kimeonekana kwamba yule mtoto ameathiriwa au amefanyiwa kitendo ambacho hakistahili? Uchunguzi gani tena unaotakiwa ufanyike?
Ni kuwahoji baadhi ya mashahidi. Wakati huo mtuhumiwa yuko wapi? Tushamkamata, tuongelee hivyo eh.
Ndio.
Tushamkamata mtuhumiwa yuko kituoni. Tunahoji baadhi ya mashahidi ili kuweza kuandaa hati ya mashtaka na kupeleka mahakamani. Yaani hakunaga kesi inayopelekwa mahakamani bila uchunguzi. Tunahoji baadhi ya mashahidi, tunapata maelezo yao. Baada ya hapo hati ya mashtaka inaandaliwa, wanakwenda mahakamani. Na hilo swala la kwanza hilo la kusema mtu anakamatwa leo anaachiwa, mimi katika utawala wangu hapo sijaliona kwa hapa Mafia, tangu nimehamia Mafia. Yaani mtu kabaka leo, kesho unamuona uraiani. Utawala huu mzee wangu hilo halipo. Eh?
Mimi na wewe tufanye uchunguzi.
Yaani mtu abake leo akamatwe.
Sio kubaka tu, kitendo chochote cha dhuluma ambacho mtu atakuwa amefanya kumfanyia mwenzake, lakini baada ya siku mbili amepelekwa kule, utamkuta tayari yuko mtaani.
Labda nikwambie kitu mzee wangu.
Ngoja hapo kuna changamoto moja, unasikia? Mzee wewe umefanyiwa tendo lolote ambalo ni la jinai. Kisha kuja kwetu ukafungua kesi tukakamatia mtuhumiwa wako tukamleta kituoni. Bado wewe haiishii hapo. Utakapohitajika kituoni unatakiwa ufike, utakapohitajika mahakamani unatakiwa ufike. Wengi mmekuwa mkisha tukabidhi kesi mahakamani hamfiki. Mwisho wa siku hakimu anaita mahakama mara tatu. Ya tatu anaachiwa huru kwa mlalamikaji kuonyesha nia kuendelea na shauri lake. Yaani ni vifungo kabisa vipo, anamwachia kwa sababu mlalamikaji haonyeshi nia kuendelea na kesi yake.
Makosa mtuhumiwa ana haki ya kupata dhamana na kuna makosa mtuhumiwa hawezi kupata dhamana. Sasa inawezekana ulivyomwona uraiani kapata dhamana na wale wadhamini wake wakamdhamini akawepo. Kesi nyingine labda yule akitoroka, wale wadhamini watawajibika kwa lile.
Wanapata matatizo, lakini wanashindwa kwa maana wanakimbia usumbufu. Watu wanakuja pale na matatizo yao. Hivi jambo lishafika kule, wewe unapokuja kuambiwa kwamba hili jambo tuachie, turudi nalo huku, twende tukalifanyie kazi, wewe kama ni mkuu hapa, wewe huwezi kujiuliza hapa kuna nini?
Huwa kweli yanatokea, yani hayaangalii kwa uchunguzi wa kina. Umenielewa sijui? Utakuta mtu mtuhumiwa siku ya kwanza ya pili kweli yuko raiani au keshapewa dhamana. Umeona? Lakini wale wahusika na linawauma watendaji waliotendewa. Umenielewa? Sasa inapofika mahali mtuhumiwa baada ya siku ya pili unamkuta yuko raiani, sasa anakuwa watu hawana imani na kule. Sasa mtuhumiwa anaweza akapelekwa mahakamani na askari kata mfano ndo akasimamia hiyo kesi akapeleka mahakamani. Fika mahakamani kule mtu anapewa dhamana au anaachiwa moja kwa moja, yamemalizika. Sasa haya tunayasikia na tunayaona. Unaona? Sasa tunataka tujibiwe kutokana kwamba na sisi ili tupate tuelewe, kwa sababu tumekuja kueleweshana. Kwa hiyo kama tunaeleweshane, tueleweshane vizuri ili na sisi tupate tujue, ili tuende katika njia ambazo zile zinazohusika sahihi.
Tukipokea kesi nyingi tunaziandalia zinaenda mahakamani, alafu mwisho wa siku walalamikaji hawafiki kabisa mahakamani. Kama hata mtuhumiwa hana dhamana, anapelekwa magereza ya kwanza, inaitwa tarehe nyingine, ya pili tarehe nyingine, mtuhumiwa haji tena mpaka mlalamikaji mpaka tunampigia na simu, tarehe fulani ni ya kesi yako, usipofika kesi simu kesi inafutwa. Na kweli siku hiyo tena hayupo, hakimu anamwachia yule mtu. Sasa mwisho wa siku unashangaa tena yule mlalamikaji anafanya nini? Anarudisha tena lawama kwa polisi au kwa mahakama.
Kwanza ambacho natakiwa mjue, jinai ushahidi ni 100%. Elewana? Yaani sisi tulivyosoma sheria, Afadhali waachilie wahalifu 1000 kuliko mfunge mtu ambaye sio mhalifu huyu. Hiyo ndio kanuni, uongo kweli? Kwa hiyo lazima ushirikiano wa kutosha upatikane. Tatizo kubwa ni kwamba ushirikiano ni mdogo, na kesi ya jinai ni ushahidi. Pasipo ushahidi hakimu hawezi kufikia kwenye maamuzi sahihi. Akifikia maamuzi ambayo sio sahihi, ndio atarudi kwa yule mzee kwamba mtu au nani uliokuwa unazungumza wewe kupakaziwa. Hivi unajisikiaje umepakaziwa alafu ukafungwa? Unajisikia vizuri? Ndio maana hawa mabwana wanafanya ni kitu kinachoitwa nini? Upelelezi. Na upelelezi haufanani. Upelelezi ni kesi kwa kesi. Upelelezi wa kesi ya mauaji haiwezi kufanana na kesi ya wizi wa kuku. Kwa sawa? Lakini kuna makesi kama kuna mashauri kama alivyozungumza mshauri wa sheria kwamba kesi zingine zina dhamana. Kwa hiyo ukikutana na rafiki yako huku au tuseme wakati huo atakuwa adui yako, usilalamike, jambo bado linaendelea. Na ukishapewa taarifa, namba zenu za simu zipo. Lakini pia huzuiliwi kwenda kuulizia kama umeona hamna kinachoendelea. Uongo kweli? Yaani ile polisi iko wazi. Umeona miezi 6 umeripoti kitu, miezi 3 hakuna lolote la nenda kwa OCD. Sema tarehe fulani mwezi fulani tuliripoti tukio hili, mpaka leo hakuna kilichoendelea. Nami wanapewa majibu. Ndio maana uwajibishaji, kama kuna polisi labda hajafanya vizuri, kuna uwajibishaji. Ndio maana amesema kule nao wanakaga. Yaani swala ni uwajibikaji. Kwa hiyo niliona niongezee kidogo kwenye hilo eneo la masuala ya jinai. Jinai, ushahidi ndio kitu cha msingi. Ukitoa ushahidi, hiyo kesi itaisha kwa namna ambavyo wakati mwingine hamtafurahia.
Anakwenda pale anataja watu zaidi ya mmoja, na hilo lipo. Utakuta wanakuja kuchukuliwa watu watatu wanne, alafu katika wale watu watatu wanne kesi ile inaenda, nasikia kesi ile dismiss, kesi imeisha, kwa sababu na watu wanarudi, hakuna kilichopatikana. Sasa huyu ambaye aliyekuwa anataja hawa anakuwa hana makosa, na kama ana makosa kwa nini hahukumiwi? Kwa sababu yeye ndo asababisha yale, na kama angelikuwa amemtaja mmoja maana si kashafungwa. Lakini inafika hatua kwamba itakuwa kwamba yeye kawataja watu watatu wanne, hajijui na hamjui, kwa sababu nao dada zetu nao pamoja na kwamba mnasema kwamba sisi ndo wahusika, na hususa kwamba ulivyowataja bodaboda kwamba ndo wahusika, lakini na huyo huyo hachukuliwi na bodaboda mmoja. Atakapofika pale sasa anamtaja Juma, atamtaja Hasani, atamtaja, atachukuliwa, mtaenda nao kule. Lakini tunakuta kwamba hukumu hii inakuja kwa upande mmoja, yule ambaye aliyekuwa anafanya vile, kwa sababu inakuwa kwamba yeye ndo alosababisha yale, yeye ndo aliyopata lile tatizo, lakini anahitaji na yeye awekewe hukumu.
Ya, kama unavyosema tena wenyewe sio kwamba walitaja watu zaidi ya mmoja, yani walitaja mtu mmoja tu, kesi imeenda mwisho kufika siku ya kwenda kutoa ushahidi mahakamani kamkataa, maana yule mtu akaachiwa. Na kutolea mfano, narudi kwenye nini, kwenye hiyo, na yeye kwa nini asiadhibiwe? Yule tulimkamata siku hiyo yule binti tukamrudisha kituoni na tukamfungulia kesi ya kutoa taarifa za uongo. Lakini kwa sababu sasa yuko chini ya miaka 18, alifanya nini? Alihukumiwa kifungo cha nje. Mabinti kama watatu wanafunzi wamepata adhabu ya kutoa taarifa ya uongo kwa sababu umri ndio unaowabeba, kwa wote wana vifungo vya nje. Umeelewa eh? Kwa hiyo hata huyu atakayetaja zaidi ya watu wawili watatu anazuiwa, akizuiwa tunamrudisha kituoni, tunamfungulia kesi ya kutoa taarifa ya uongo kituoni. Kwa sababu mara ya kwanza si alimtaja huyu hapa tukamkamata mahakamani, kaenda akamkataa huyu hapa, maana yake tayari kishatudanganya sisi. Tunamfungulia kutoa taarifa ya uongo kituoni. Baada ya hapo kinachofuatia ni tunampeleka mahakamani. Na kwa sababu ushahidi tunao, maelezo yake ya kwanza tunajumlisha na maelezo ya mahakamani, tayari hapo uongo wake hatuhitaji hata ushahidi mwingine. Anapata hukumu ya nini? Ya kutoa taarifa za uongo. Kwa sababu ya umri anahukumiwa kifungo cha nje.
Kwanza kabisa natoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kutuletea watu kama hawa ambao wanaokuja ndani ya kwenye vijiji vyetu, ili tukiwa na kero ni sehemu thabiti ambayo ya kuweza kuzipeleka kwao na kuzisikia moja kwa moja.